Msanii Lulu Diva best yake Wema Sepetu avunja watu mbavu huko mtandaoni, huku akisababisha wengine wamwakie kwa kumpa kichambo kizito mwanadada huyo mara tu baada ya kusikika kwenye interview yake akizungumzia kwa mara nyingine tena kuhusiana na kujenga kule nyumbani kwao Tanga Muheza. Najua utakuwa umesahau, lakini nitakukumbusha namna ambavyo mambo yalivyokuwa mpaka leo hii watu wengi sana kumnyoshea kidole Lulu Diva, hata pale wanapomuona anaendelea kupendeza, anaendelea na mziki mzuri, watu wanamwambia kumbuka kule kwenu haujajenga. Nikurudisha miezi 5 iliyopita tulipokea taarifa ya kifo cha mama yake Lulu Diva, and ilikuwa ni main topic kweli kweli, ilikuwa ni habari ambayo imetapakaa kwenye mitandao, lakini pia iligusa nyoyo za watu wengi sana kutokana na kwamba Lulu Diva magonjwa ya mama yake hakuyaweka kuwa ni siri. Alikuwa ni rafiki yake kipenzi, licha ya kwamba alikuwa na madhaifu yake mama yake, lakini hakuacha kumposti, hakuacha kucheza naye, hakuacha kuonyesha anampenda, mpaka ikaenda viral akamtungia wimbo wa mama kipindi ambacho alikuwa hai hajafariki. Ni jambo ambalo liligusa watu wengi sana, kwa ilikuwa ni juma ambalo wengi sana walizungumzia msiba wake. Siku tatu kupita kama sio mbili, yule mama akasafirishwa kwenda kuzikwa nyumbani kwao Tanga kule Mafere, sijui anapaita kule Muheza Tanga. Ndipo watu walipofika kule wakakutana na nyumba ya udongo, yani nyumbani kwa mama Lulu Diva, mazingira yake hayakuwa sawa. Sasa watu wakasahau tena msiba, wakaanza kumchamba Lulu, urembo wote huo mbona hujajenga kwenu, bla bla kibao. Wengine wakamwonea huruma wakasema jamani, kipindi hiki sio cha kumsakama Lulu Diva. Of course ameuguza kwa muda mrefu sana, mwenyewe anakuambia ni muda mrefu, karibia miaka mingapi, 9 ngapi, mama yake yupo kitandani. Kwa namna yoyote ile, na alikuwa akiishi naye huku Bongo kumhudumia. Sasa kule anaishi nani? Amjengee nani? Wengi sana walikuwa upande wa Lulu Diva, huku wengine walisema wasanii wengi wanajifanya maslahi queen sana, lakini wana maisha ya kufeki, lakini ukienda huko huko nyumbani kwao kabisa, asili yao ilipo kwa babu zao huko, ama pengine wazazi wao pengine wanapoishi hawajafanya chochote. Yaani wengine hawahudumii wazazi wao, lakini vile vile hawajajenga. Kwa hiyo ilikuwa ni story kubwa sana. Lulu Diva kupitia interview yake na Millard Ayo kuna siku alizungumzia hiko kitu, lakini kwa mara nyingine tena juzi kwenye application ya Wema App kwenye My Truth alipata kuzungumza mengi. Kuna story moja ambayo ilikugusia pia kuhusiana na wale wote ambao wana mashaka sana na urafiki kati yake na Wema Sepetu kwamba si mzuri kiasi hiko. Akalia pale kwenye ile interview bana, wengi sana wakamuonea huruma na kadhalika, licha kwamba Mange Kimambi alikuja kuwaumbua baadaye, lakini sio issue ambayo anahitaji kuizungumzia sasa. Mwendelezo wa interview hiyo bana, kumbe alipata kuzungumza mengine kuhusiana na wale ambao walikuwa na mdisi kuhusiana na ile nyumba kipindi kile, kwa sababu sasa hivi Lulu Diva tayari ameshasahau, ameshaanza kurecover, anaendelea na muziki wake na tumeona ni binti ambaye ana furaha. Alikuwa amepungua kipindi kile cha msiba, lakini sasa hivi anaanza kunawiri na kadhalika. Sasa kwa kweli ni swali ambalo watu wengi sana walikuwa wakijiuliza na kumchamba nalo. Akaulizwa pia kwa mara nyingine tena pale na akajibu. Jamani, cha kushangaza anakuambia eti pale ambako wageni waliwekwa kwenye ile nyumba ya udongo nje pale, anakuambia pale sio nyumbani, wale wapiga picha wamemkosea kwa kupiga picha jiko. Watu wakamwambia ina maana wageni waalikwa kutoka Dar es Salaam mliwaweka jikoni, jambo ambalo watu wengi sana wamecheka, wakasema jamani, Lulu Diva naye ameanza kuweuka, anaanza kuwa na akili kama za Queen Darling, kutuambia kwamba ule mkono pale sio wa Big Boss, sio wa Diamond Platnumz, bali ni wa Tiwa Savage. Watu walimwambia wewe Queen Darling, mbona cha kuchezea akili zetu. Leo hii tena Lulu Diva anasema pale sio kwao, pale ni jikoni. Jamani, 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 mambo yamekuwa mazito na watu kuanza kuwaka kweli kweli huko mtandaoni. Lakini kabla ya kusema hiko, kuna vitu ambavyo alivizungumza Lulu Diva, akasema, akaanza kuwachamba watu sasa wanaomwambia kwamba yeye hajajenga huko. Anakuambia kwani nani kajenga kwao? Ni msanii yupi wa Bongo Flava ama Bongo Movie ambaye amejenga kwao ajitokeze? Kwa sababu wao wenyewe wanafahamiana kwamba ni uslay tu, ni ustaa wa huku, makeup nini, lakini huko manyumbani huko tunapajua sisi wenyewe. Anakuambia ni nani aliyejenga ghorofa Bongo Flava hii au Bongo Movie hizi tunazoziona? Anakuambia kabisa ni kweli sijajenga, kwa hiyo niache kupaka makeup mimi, niache kuvaa kwa sababu sijajenga kwetu. Yaani aache kupaka makeup, aache kuvaa vizuri kwa sababu hajajenga kwao. Ndo alijibu hivyo, ila ni namna ambavyo alivyojibu naona kabisa ni mtu ambaye amejibu kwa kupani, kwa maana kwamba amechoshwa na hizo story, kwa sababu Si yeye tu, wasanii wengi sana hakuna hata aliyeporomosha gorofa kwao. Yes, hakuna aliyejenga kitu kizuri kwao. Kwa anakuambia ni kweli hajajenga. Sasa kutokujenga kwake hakumfanyi yeye kuacha kupendeza, kuacha kupaka makeup, kuacha kuendelea na mziki, kuacha kuvaa vizuri, eti kisa hajajenga kwao. Kwa anakuambia kabisa, niache kumhudumia mama yangu, eti niende nikajenge nikanunue sumenti, mimi nina kichaa. Unaona, yani kwamba yale yote alikuwa hajayafanya kwa sababu alikuwa anamhudumia mama yake. Na wengi walisema kipindi kirefu sana Lulu Diva amekuwa akiishi na mama yake Dar es Salaam. Sasa inakuwaje kule amjengee nani kwa mfano? Kwa sababu unajenga ikiwa endapo wazazi wako ndiko wanakoishi. Yes, kama mama anajenga kwako lazima nimthamini, namjengea mama yangu, baba yangu aishi sehemu nzuri kama mimi ambavyo ninavyoishi sehemu nzuri huku Dar es Salaam. Lakini sasa kule imebaki tu nyumba hivi, yani sio kwamba kuna mtu anaishi pengine ni mama yake ama ni nani kwamba angegharamikia kiasi hiko. Kwa hiyo yeye alikuwa anatumia nguvu nyingi zaidi katika kumhudumia mama yake ama kumuuguza mama yake, na ni mapesa mengi sana ametumika miaka mingi sana hiyo ambayo amemuuguza mama yake. Kwa si kitu cha ajabu sana kuona mtu amewekeza zaidi sehemu fulani kuliko sehemu fulani, afu ukiangalia ile ni afya. Yes, na mama mwenyewe alikuwa anaishi naye huku, sio kwamba alikuwa kule. Yes, kwa anasema kwamba mimi nina kichaa, ninunue simenti nianze kujenga kule, niache kumhudumia mama yangu. Akasema waliopiga picha, I mean walikosea, walipiga picha jiko. Kwa hiyo walichoamua kunikosea mimi zaidi ni kwenda kupiga picha jiko letu. Yani wanasema kwamba wale wapiga picha walimkosea. Na kusema kweli hatujaona nyumba nyingine pale wale walipofikia, kwa sababu hata Lulu Diva pia siku ile ambayo ni sehemu ile ile ambayo pale aliweza kufanyiwa sala mpaka Lulu Diva akaanza kusema jamani, naomba mumsamehe mama yangu, sijui ni na nini, ni sehemu ile ile. Sasa kama kulikuwa na nyumba nyingine, kwa nini basi wasifikie huko? Maana tangu nafika pale mwili tumeonyeshwa mahali pale pale, na Lulu Diva ndiko pale pale ambapo walipokelewa. Leo hii anatuambia kwamba walikosea kwa sababu walipiga picha jiko. Kwa lile tunaloliona pale ni jiko, sio nyumba. Jamani, ile ni jiko sio nyumba. Wakati huku mbele alisema jamani, ambaye amejenga ghorofa kwa nani, ni kweli sijajenga. Huku chini anakuambia kwamba lile ni jiko. Haya, twende. Anakuambia lile ni jiko, bana, jiko letu. Kusema nyumba yetu pale sio kwetu. Anasema pale sio kwetu, yani kusema pale ile ndo nyumba yao sio yao, ila lile ni jiko la kwao. Kwa ile picha ilipigwa jikoni, na akasema kwa naye anataka kuchangisha kujenga kwetu, yeye ni ruhusa. Kwa hiyo kama watu mmeguswa sana na hilo kwamba hajajenga kwao, basi pitisheni bana mikeka, pitisheni michango, muende mkajenge kwa kina Lulu Diva, kwani shida iko wapi? Anakuambia ndio kwetu kule, yani habishi kwamba kule sio kwao, kule Muheza Tanga ndio kwao. Na kwa habari ya kujenga ni kweli hajajenga, lakini anakuambia lile ni jiko. Sasa nyumba yao sijui iko wapi, ila anakuambia pale ambako tulipaona ni jikoni, walikosea tu kupapiga picha vile bana, yani walimkosea Lulu Diva kwa kupiga picha jikoni. Kwa hiyo ina maana watu wote walikaribishwa jikoni, sio nyumbani kabisa kwa mama mzazi wa Lulu Diva. Sijui kwako mlipokeaje, ila mashabiki huku wamecheka kweli, kwa wanasema Lulu umeshaanza kuwehuka na wewe. Yaani umeona uongo wote huo, yani umeacha vitu vyote hivi vya kutuambia, umeona utuongopee kwa uongo huo ambao umeusukasuka mwenyewe na kuona kwamba sisi tutakubaliana na hilo. Okay, ni jikoni sawa. Imekuwaje sasa wageni unawaweka jikoni? Ndio kuchanganyikiwa na msiba ama ni vipi? Kwa wengi sana wamemchamba, wengine wamecheka, lakini ndio hivyo sasa, yeye ndo kashajibu na amekwambia pale ni jikoni, la kwa vile unavyopaona kweli ni jikoni. Jamani, mambo ni mengi afu muda ni mchache, ila hao ndo wasanii wetu ambao wanazidi kutupa burudani kila kukicha. Watu wamezungumziaje kuhusiana na hilo? Huyu anasema wageni wafiwa kumbe waliwekwa jikoni. Huyu anasema jiko lao kubwa hadi raha, na ni kweli jiko kubwa. Jiko ni kubwa kweli kweli. Huyu anasema sawa, tumekuelewa. Sasa kwa nini wewe utuweke jikoni wageni? Sijapenda. Huyu anasema sio jiko hilo bwana, hizo nyumba za kwetu Muheza Mafere. Mwingine akasema kweli mwenzangu umepata radhi za mama yako, umemuuguza sana tena kwa hali ya juu. Huyu anasema kwani mnajuaga wasanii wana pesa sana? Ni vile maisha yao tu mnavyoona kwa TV, mnajua wana pesa. Ni ya kawaida tu jamani, kujenga kipaji, na Lulu alichopata alikiwekeza kwenye matibabu ya mama yake sana, kumuuguza mama kwa miaka mingi. Mama angekuwa mzima basi angefanya jambo jambo nyumbani. Anasema ila aibu du, usilei wote huo kumbe mlangoni mpaka tuchuchumae ndo tupite. Yeye anasema nimependa majibu. Mwingine akasema kwani nyumba atazikwa nayo, kikubwa afya njema na kula vizuri. Ai mama mkajenge nyie mnaumia. Yeye anasema kaongea pointi kwa niaba ya pumbavu Wenzie. Wanasema nikiwa Anasema ni kwa nini sasa wafiwa wakae jikoni jamani, sijapenda hata mimi, anachotukosea ni kutudanganya tu. Huyu anasema jiko letu lina vyumba vitatu na varanda. Yaani jiko limeshiba kweli kweli, jiko lina vyumba vitatu na varanda. Huyu anasema nacheka, sio kama ni mazuri ila tu ni maisha na ni bidii watu tuishi. Inabidi watu tuishi. Huyu anasema sasa alikuwa anatokea jikoni siku ya kuzika. Yeye anasema alianza kujitetea vizuri lapo mwisho akaanza kutupanga upya. Kwa kweli mwanzoni alianza kujitetea vizuri wa kusema kwamba sio yeye tu. Yaani pale ni kwamba alimaanisha sio kwamba yeye tu hajajenga kwao, ila wengi kujaribu kufuatilia hawajajenga pia. Lakini mwishoni huko kaanza kuvurunda akasema kwamba pale ni jikoni. Jamani, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Anasema kwa hiyo jiko lao halipo kwao. Kwa hiyo jiko lao halipo kwao, au mimi bangi zinanichanganya. Kwa hiyo hivi ndivyo hali ilivyo kwa mtandaoni mara tu baada ya hii interview ya Lulu Diva kuzunguka huku na kule. Bana, huyu anasema paka makeup bana, tunao comment kukucheka hapa, hata hizo makeup uwezo wa kupaka hawana, nyumba vyetu ndio store hizo hizo, ila binadamu tuna hila kweli kweli. Huyu anasema kwanza si Wabondei tumeshazoea na maisha yetu ya nyumba za udongo, wenyewe tunanyunyuzia maji ndani then tunafagia. Naomba mtuache jamani, kwani watu walivyolala msibani mkuu hivyo. Kuna kitu akakiandika hapa. Kwa hiyo anasema hilo ni jiko, wasanii wengi wa Bongo wana fake life. Kwanza ni aibu kulala kitanda cha milioni wakati mama yako analala nyumba ya tope. Huyo dada mjinga sana. Mwingine akasema muongo sio jiko, mbona alitokea humo ndani? Bana, kwa sababu mwili uliingizwa huko ndani. Kama unavyojua mtu akifariki ni lazima mwili ukiletwa uingizwe nyumbani pale ambapo alikuwa akiishi. Na hata Lulu Diva waliingia mule ndani ambako yeye anatuambia ni jikoni.